Hofu ya tanda kwa wanachama, viongozi na wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hii ni baada ya mwenyekiti wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Freeman Aikaeli Mbowe, kutangaza kung'atuka Chadema. Habari za muda na wakati huu, mtazamaji na msikilizaji wetu wa Limo Media, nikukumbushe kusubscribe ili uwe wa kwanza kuzipata habari zetu kila pale tuziwekapo. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Kama wewe ni mfuatiliaji wa mambo ya siasa, umeshawahi kaa na kuwaza itakuwaje siku Freeman Mbowe aking'atuka Chadema? Umeshajiuliza kama akitoka nani mwingine anaweza shika usukani na kuendesha chama hicho? Hayo ni maswali wanaojiuliza wengi, ila unaambiwa hofu imeanza tanda kwa baadhi ya wafuasi na wanachama wa Chadema baada ya kiongozi mkuu wa chama hicho, yani mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe kutangaza kung'atuka. Unajua ni nini sababu mpaka kuamua maamuzi hayo? Baki na mimi ili kupata habari kamili, ila tafadhali tafadhali hakikisha umesubscribe. Habari kamili ni kwamba mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Freeman Aikaeli Mbowe ametamka bayana kuwa anatamani kung'atuka na kupisha wengine. Mbowe ametamka hadharani kuwa atang'atuka na hatogombea tena. Uamuzi wa Mbowe kutogombea tena uwenyekiti unaweza kuwa mshtuko kwa wanachama na wafuasi wa Chadema, lakini furaha kwa wapinzani wao wa kisiasa Chama cha Mapinduzi CCM, ambao wamekuwa wakipiga kelele kwamba Mbowe hataki kuachia madaraka. Taarifa kutoka ndani ya Chadema zimeeleza kuwa kumekuwa na mjadala miongoni mwa wanachama kuhusu kauli ya Mbowe kutaka kung'atuka uongozi ifikapo mwaka 2023. Hata hivyo, hii si mara ya kwanza kwa Mbowe kusema hivyo, kwani hata katika uchaguzi mkuu wa ndani ya Chadema uliopita mwaka jana alisema hatogombea, lakini dakika za mwisho alichukuliwa fomu kwa madai amelazimishwa na wazee wa Chadema. Mbowe alitoa kauli hiyo ya kung'atuka Jumamosi tarehe 5 Juni 2021 akizungumza kwenye baraza la ushauriano la mkoa wa Tabora na kusisitiza ni vema sasa wanaowania nafasi yake hiyo wakaanza kupasha. Alisema uchaguzi mkuu wa chama hicho utafanyika mwaka 2023, hivyo kila mtu ajipange kwa uchaguzi huo kwa kuwa amekisha kitumikia chama kwa miaka mingi na anadhani imetosha na kubaki kuwa mlezi na mshauri. Akihutubia wajumbe wa kamati tendaji za kanda Magharibi, Mbowe pia aliwataka wanachama na viongozi kutambua kushindwa kwao katika uchaguzi mkuu wa mwaka jana hakujachangiwa na hayati Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli pekee, bali pia ni pamoja na uzembe wao wenyewe. Kanda ya Magharibi inaundwa na mikoa ya Tabora, Kigoma na Katavi. Alisema hakuna haja ya kumsingizia hayati Magufuli kuchangia kushindwa kwao, bali nao walihusika kwa kutokuwa makini katika mambo ya msingi, ikiwamo kutojipanga vizuri, kukosa wagombea wenye sifa na kukubalika, wapiga kura wenye sifa. Jamani, tusimsingizie mwenda zake katumaliza, hata sisi wenyewe tulichangia kushindwa, na nataka kuanzia sasa tujipange na tutakuwa na usajili wa wanachama na kulipia ada kidijitali, kwa sababu tumegundua wenzetu walitupiga kisayansi, hivyo nasi lazima tujipange, alisema. Alisema ili chama kiwe imara na endelevu kinahitaji viongozi bora, wagombea bora wanaokubalika, kuwa na ajenda inayokubalika na kutambulika, kuwa na mpangilio na rasilimali fedha za kujiendesha, na ndiyo maana wameona waendeshe mambo yao kisayansi zaidi. Mbowe ambaye ni mmoja wa waasisi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, amekuwa mwenyekiti wa Chadema Taifa kwa vipindi vinne. Aligombea mara ya kwanza mwaka 2004 na kushinda akimpokea Bob Makani ambaye aliongoza kuanzia mwaka 1999. Baada ya kuwa mwenyekiti wa Chadema, alifanya mabadiliko makubwa ndani ya chama. Ni kipindi hiki Mbowe alianza kutembelea vyuo vikuu nchini kufuatilia wanasiasa toka CCM, NCCR Mageuzi, CUF, TLP na vyama vingine. Mmoja wa vijana aliyowavuna vyuo vikuu ni pamoja na John Mnyika ambaye sasa ni katibu mkuu Chadema. Pia aliwanasa Zitto Kabwe na Halima Mdee. Ni katika kipindi hicho alimnasa pia Tundu Lissu ambaye alikuwa NCCR Mageuzi. Wengine waliojiunga Chadema kipindi cha uongozi wa Mbowe kuanzia mwaka 2004 ni pamoja na Profesa Mwasigwa Baregu, Livingstone Lusinde alirudi CCM na sasa ni mbunge wa Mtera, Mchungaji Peter Msigwa kutoka TLP, Davis Linde na wengine wengi. Mwaka 2009 Mbowe aligombea tena uwenyekiti Chadema, ambapo pia aliasisi operesheni mbalimbali ikiwemo maarufu ya Operation Sangara kanda ya Ziwa.
ambayo ilimuhusisha katibu mkuu wa wakati huo Dr. Wilbrod Slaa, Mnyika kama mkurugenzi wa vijana, Zitto na viongozi mbalimbali. Operesheni zingine za kichama zilizofanyika chini ya Mbowe ni vuguvugu la mabadiliko M4C, Chadema ni msingi na Pamoja Daima. Septemba 14, 2014, Mbowe aligombea tena wenyekiti wa Chadema akipambana na Gamba Ranyere Mwagateka. Katika uchaguzi huo, Mbowe aliibuka mshindi kwa kura 789 huku mpinzani wake akijipatia kura 20. Mbowe akagombea tena wenyekiti Chadema Agasti 4 mwaka jana katika ukumbi wa Mlimani City, Dar es Salaam, huku Lissu akichaguliwa kuwa makamu wake upande wa bara bila kuwa nchini. Uchaguzi huo ulikuwa na sarakasi nyingi, kwani ndio uliosababisha Frederick Sumaye, waziri mkuu mstaafu, kung'oka Chadema pamoja na Cecil Mwambi ambao pia walichukua fomu kuwania kiti hicho. Urais. Mwaka 2005 Mbowe aligombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa na mgombea mwenza toka Zanzibar, Jumbe Rajab Jumbe, ambaye alifariki dunia siku chache kabla ya uchaguzi mkuu uliokuwa ufanyike Oktoba 30 na hivyo kuahirishwa hadi Disemba 14, 2005. Chadema ilimteua mgombea mwenza Anna Maulid Kom kuwa mgombea mwenza wake wa urais. Hata hivyo, Mbowe alishindwa na mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM Jakaya Mrisho Kikwete. Kusajili kidijitali. Katika mkutano wa Tabora juzi, Mbowe ambaye alipata kuwa mbunge wa Hai kwa vipindi viwili, alisema kuanzia sasa wanachama watasajiliwa kwa mfumo wa kidijitali na watalipa ada kwa mfumo huo. Alisema wanachama wa kawaida watatozwa shilingi 2500 kwa mwaka, na atakayehamasisha kupata wanachama kujisajili na kulipa ada atapata shilingi 500 kwa kila mwanachama kama kifuta jasho. Alisema watakuwa pia na kadi za wanachama wa viwango tofauti na wa kawaida, kama wa kadi za bluu za shilingi 10,000 kwa mwaka, za fedha shilingi 25,000, za dhahabu shilingi 50,000, za platinum shilingi 100,000 na almasi shilingi 200,000 ambazo wanaweza kulipia kuanzia mwaka hadi miaka 5. Freeman Aikaeli Mbowe alizaliwa tarehe 14 Septemba 1961, mwaka ambao Tanganyika ilipata uhuru wake, na sasa ana miaka 59. Ikiwa mwaka 2023 atang'atuka kama alivyosema, atakuwa na umri wa miaka 61, huku akiwa amekifanya chama hicho kukua na kusambaa nchi nzima. Kabla ya Mbowe kuingia kwenye siasa mwaka 1992, alifanya kazi Benki Kuu ya Tanzania BOT kama afisa wa Benki Kuu akiwa chini ya Edwin Mtei na Bob Makani ambaye kwa sasa ni marehemu. Mtazamaji wa Limo Media, niliona nikuletee hili la Mbowe kutangaza ifikapo 2023 atang'atuka kwenye nafasi yake ya wenyekiti Chadema na hatogombea tena. Niambie wewe, unaona Mbowe aking'atuka nani anaweza shika sterling za chama hicho? Niache komenti yako hapo chini na sisi tutaisoma. Mimi ni Princess Kiuli 17 wa hapa hapa Limo Media.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.